Habari za saizi, tuongelee ugonjwa wa kisonono. Ugonjwa wa kisonono nao pia ni ugonjwa unaosambazwa kwa njia ya kujamiiana au kwa njia ya ngono, na huu ni ugonjwa ambao dalili zake kubwa ni dalili za kutokwa usaha kwenye sehemu za kutoka usaha kwenye njia ya mkojo, kutoka usaha kwenye uke au kwenye uume, kutoka usaha kwenye macho, kutoka usaha kwenye njia ya haja kubwa. Na huwa unaambatana na maumivu makali wakati wa kukojoa, inaweza kaambatana na maumivu makali kipindi cha mzunguko wa hedhi, au hata baada ya kutokwa damu, baada ile hedhi ya mwanzo wa mzunguko, mtu anaweza akapata hata katikati ya mzunguko anaweza akatokwa damu kipindi cha hedhi yake. Na kama nilivyosema hapo awali, ni ugonjwa unaosambazwa kwa njia ya kujamiiana, na dalili zake ni kutokwa na usaha, maumivu wakati wa kukojoa, maumivu makali wakati wa kukojoa na kutokwa usaha muda huo, na inaweza hata katokwa hata na damu. Na ugonjwa huu usipotibika, unaweza ukaleta pia hata maambukizi pia hata kwenye macho, macho yakavimba, kwa sababu wale bakteria wanaweza waka affect pia na macho na sehemu zingine za mwili. Pale mtu anapokuwa na dalili hizi, hatushauri mtu kutumia dawa nyumbani. Ni vema mtu akaonana na wataalamu wa afya, ijulikane ugonjwa umefikia stage gani, ijulikane ili mtu aweze kupata matibabu stahiki. Kuna elimu mbalimbali zinazoenea kwenye jamii, ila ni vema mtu kupata elimu moja kwa moja kutoka kwa mtaalamu wa afya ili kupata tiba stahiki. Sisi Medikea tunapatikana hapa Makumbusho, karibu na stendi ya mabasi. Karibu sana, onane na wataalamu wa afya, onane na madaktari ili uweze kupata tiba stahiki kulingana na dalili zako. Karibu sana, usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili tuweze kutoa matoleo mazuri zaidi ya afya yako. Asante sana.